Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 10 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Efrem Shemasi na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 4 hadi aya 11, na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuzishika na kuziishi na kuzifundisha amri za Mungu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuzishika amri za Mungu, kuziishi na kuzifundisha, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia jinsi gani ya kurithi ufalme wa mbinguni. Tumeambiwa kwamba mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizo zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Na anatuambia kwamba kwa mtu yoyote atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Leo tujiulize kama Wakristo Katoliki, wangapi tunaziishi, tunazishika na kuzifundisha amri za Mungu? Wengi wetu tumekuwa wavunjaji wa amri za Mungu. Wengi wetu tumekuwa ni watu wa kutembea katika giza la kuzivunja amri hizo za Mungu. Lakini cha ajabu ni kwamba hata Mkristo Mkatoliki tumezisahau, hatuzijui amri za Mungu, tumezisahau, na bado tunajiita kwamba ni Wakristo wa Katoliki, yaani wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuwaje wafuasi wa Kristo ili hali amri za Mungu hatuzishiki, ili hali neno la Mungu hatulisomi, tukitegemea kwamba neno la Mungu litapita? Neno la Mungu halipiti, litabaki pale pale. Mimi na wewe tutapita, lakini neno la Mungu halitapita. Sasa leo tunaalikwa mimi na wewe mpenzi msikilizaji kutafakari juu ya maisha yetu, hasa maisha ya kurithi ufalme wa mbinguni, yaani kuwa wakubwa katika ufalme wa mbinguni. Inakuwaje tuitwe wadogo katika ufalme wa mbinguni kwa kuto kuzishika tu amri za Mungu, pasipo tu kuziishi amri za Mungu, pasipo kuzifundisha amri za Mungu? Mimi na wewe tunaalikwa leo hii tuachane na tabia ya Ukristo wa kuvunja amri za Mungu. Amri za Mungu zipo ili mimi na wewe tuziishi. Kila mtu angekuwa anashika amri za Mungu hapa duniani, mauaji yangetokea wapi? Ubakaji ungetokea wapi? Uzinzi ungetokea wapi?
Uasherati ungetokea wapi? Uchawi ungetokea wapi? Na matatizo ya mengine mengi ambayo yaliyopo hapa duniani yangetokea wapi? Kumbe leo tunaalikwa mimi na wewe tuanze kubadilisha ulimwengu kwa kuzishika amri za Mungu, kwa kuziishi amri za Mungu, kwa kuzifundisha amri za Mungu, huku tukisoma maandiko matakatifu. Kumbe mimi na wewe tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Efrem Shemasi na mwalimu wa kanisa atujalie na sisi fadhila ya ibada na upendo wa Bikira Maria kama yeye alivyokuwa, lakini mimi na wewe tuzidishiwe zaidi neema ya kuzishika amri za Mungu, ya kuziishi amri za Mungu na kuzifundisha amri za Mungu huku tukisoma maandiko matakatifu. Kwa kufanya hivyo, dunia yetu itakuwa na amani, dunia yetu haitakuwa na matatizo, dunia yetu itakuwa ni sehemu salama ya sisi kama wanadamu kuishi, hata wanyama pia wataishi vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie tuzishike, tuziishi na kuzifundisha amri hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii mtakuwa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asante kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo zikae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.